Naam, karibu tena katika Mdope Ujuzi. Leo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaomba hizi ajira ambazo zimetangazwa na uhamiaji. So ni very simple, unachokifanya ni kuenda katika browser yako na kuandika e-recruitment.go.immigration.go.tz. Hii link nimewekea kwenye description. Ukifungua ukurasa huu inatokea kiunganishi hiki au ukurasa huu ambao utakutaka uweke namba ya NIDA na password. Lakini kama ni mara ya kwanza inatakiwa uingie hapa chini palipoandikwa register here, register here, yani jisajili hapa. Ukifungua hapo itakutaka uweke namba yako ya NIDA na utajaza namba yako ya NIDA kama ambavyo inakuhitaji, na itakuhitaji vile vile uweke maswali yale ambayo yatakuwa yanaulizwa kutoka kwenye namba ya NIDA. Mfano umesoma shule mwaka gani, shule uliokuwa umesoma, kata, majina yale, zile taarifa za kawaida ambazo uliziweka kipindi unaandikisha NIDA. Na baada ya hapo kitakachokutokea ukishamaliza, inatokea ukurasa huu hapa ambao wenyewe utakuwa unaanza na personal information. Cha kwanza kabisa utakiwa uweke passport size ambao ni current, iwe katika mfumo wa picha. Kitu cha pili inatakiwa uweke cheti chako cha kuzaliwa. Sasa ni wakesi hapa, cheti chetu cha kuzaliwa ndo hiki, lakini tulipokiweka tu kinatuambia kwamba MB zake ni kubwa, yani ni zaidi ya KB 300. Wengi wanakwama hapo, lakini solution ni simple. Unachotakiwa kukifanya ukipata hiyo changamoto, unatakiwa uipunguze hiyo PDF yako. Ingia katika website maalum kabisa inayohusiana na mambo ya PDF, inaitwa ilovepdf.com. Ukishaingia hapo, unaingia katika kipengele kimeandikwa compress PDF. Kwa hiyo website inaitwa ilovepdf.com. Yenyewe ni online, unaweza ukafanya compression online, unaweza ukaigawanya PDF yako kama zipo nyingi na kadhalika. Kwa kuwa tunataka kuifinya, tutaingia katika compress, alafu tutaingia katika select PDF, tutafungua cheti chetu cha kuzaliwa hicho. Kitaingia, unaweza ukakifinya zaidi au ukakiweka kawaida tu au ukakiweka extreme compression, lakini tuweke standard itapungua MB. Baada hapo una compress. So automatically online yenyewe ita upload na itapunguza ukubwa wako. For the case hapa ilikuwa ni KB 300.9, 390 ikapungua mpaka 134. Baada ya kufanya hivyo, basi utatakiwa utafute wapi unakwenda kuiweka hiyo PDF yako. In my case, kwa sababu wengi nawatumia maombi, kwa hiyo nitaenda kutafuta mpaka lile folder la mteja wangu ambao ndo hilo, alafu nita save. Baada hapo nita save. So nikirudi kwenye ile nani yangu, nitaingia tena kwenye kuchoose PDF, alafu nitachagua hii ambayo imekuwa compressed. Now nikiclick haya maandishi automatically yanatoka na cheti changu kitatokea. Kwa ukikwama hapo, hakikisha kwamba umepunguza hiyo nani. Baada ya hapo utajaza kama ni Tanzania, Tanzania bara au visiwani, utajaza mkoa, wilaya, kijiji mpaka kata, alafu utabofya next. So baada ya kufanya hivyo itakuletea kwamba umeshaweza kufanikiwa kujisajili. Kwa hiyo NIDA namba yako tayari ipo kwenye matumizi. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa hivi uta press okay, alafu unaweza sasa kulog in. Sasa hapa kwenye username inachotakiwa kukifanya ni kuweka ile NIDA namba, kuweka ile NIDA namba ambayo uliijaza kipindi unasajili, NIDA namba yako kabisa. In our case utajaza NIDA namba, alafu utaklik hapo I'm not a robot na utaweza kulogin kama kawaida. Hapo itakuwa tayari imekuonyesha kwamba wewe ume login na upo ndani ya mfumo. Utachokifanya kingine ni kuandika email yako ambayo inafuata. Utajaza email pamoja na namba ya simu kisha utabofya verify. So baada ya kufanya hivyo, basi uta click verify kwa ajili ya kuweza kuverify. Sasa katika zoezi zima la kuverify yenyewe email ambayo umeandika kuna kodi ambazo zitatumwa, hizo verification code utaangalia katika email yako ambayo imetumwa au namba ya simu ambayo umeiweka.
Utakuwa umetumiwa, utazijaza na kubofya verify. Kwa hiyo baada ya kujihakikishia hapo, itakuwa tayari akaunti yako imekuwa verified na utaweza kuendelea kuweka vitu vinavyotakiwa. Kwa mfano, kuna issue ya education, kuna basic education ambapo wenyewe utatakiwa kuona tu kuweka namba yako, let's say ordinary level, utachagua, utaweka namba yako ya form 4, utaweka level ilikuwa ni division au mfumo wa merit and distinction, utaweka na mwaka wako wa kumaliza, alafu vitu vingine vitafuata. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha education utaweka pia kama uliweza kuitikia mafunzo ya JKT utaweka, ambapo vitakuwa vitu vinavyotakiwa. Utachagua kambi, utachagua force AK force number, utachagua mwaka uliomaliza, utaweka na hiyo attachment. Vile vile kama ni higher education utaingia na kuweza kuchagua level, kama ni advanced, kama ni certificate, kama ni master au PhD, utaweka college, utaweka registration number, utaweka grading, either ni division au ni mfumo wa division au mfumo ule wa tunaita mfumo wa classes kama vile pass, distinction na credit, au mfumo wa division kama division 1, division 2 na kadhalika. So baada ya kufanya hivyo hapo uta submit. And the other, kwenye other profession hapa yenyewe uta add as a profession. Kama una profession nje ya elimu yako uliyosoma, hapo utakuja utaadi jina la hiyo qualification, chuo ulichosoma, registration number na kadhalika. Lakini in this case hiki kitu sio lazima. So ukimaliza kuvijaza hivyo vitu vyote, utaklik hapa submit na maombi yako yatakuwa yametumwa moja kwa moja katika hiyo udahili, katika mfumo wa udahili. Shout out until next time,